Ni mbishi, anasikia. Kwa sababu anakuwa ameshaonja nusu kufa, yaani kuuma ni nusu ya kufa. Oh, wewe umewahi kusikia mtu anatoa ushuhuda, namshukuru Mungu kwa sababu nimeumwa baada ya muda mrefu? Wote wanashuhudia, namshukuru Mungu nimepona. Sio mchezo kuumwa. Kwa hiyo kati ya watu wanaosikiliza ni hao, na wengine ni msibani. Kwa kule msibani unaweza ukaenda na unatafuta fursa ya msingi kabisa, unaangalia kabla mwinjilisti hajafika, unawakusanya watu, unawaambia jamani, tukusanyike na dakika 5 hapa. Jamani, Mungu awabariki kwa kuja, tunawapenda. Unaanzia hapo. Kama kuna waombolezaji wa kukodi, kwa nini wasiwepo wainjilisti wa kukodi? Waombolezaji wa kukodi wapo, unajua. Watu wanakodiwa kalia msibani. Marehemu alikuwa mtu mzuri, kumbe ana miezi 3. Haya, namna ya kupata malipo au ujira wako kama mhubiri wa Injili. Namna ya kupata, andika kichwa kikubwa, namna ya kupata malipo au ujira wako kama mhubiri wa nini? Wa Injili. Namna ya kupata malipo au ujira wako kama mhubiri wa Injili. Namba moja. Namba moja, namna ya kupata malipo au ujira wako kama mhubiri wa Injili. Namba moja, lazima uifanye kazi hii ya mhubiri wa Injili kama kazi rasmi na sio kitu cha mara moja moja au ukijisikia. Kama unataka kuanza kuona matokeo ya kiuchumi kama mhubiri wa Injili, lazima hii kazi uifanye kama ni kazi rasmi. Itengee muda, omba, jiandae, soma neno, funga, nenda hubiri kwa ujasiri, ombea hao watu, fuatilia walionyosha mikono, alafu tuone kama Mungu huyu mwaminifu atakuacha na uaminifu wako. Ifanye kama kazi rasmi, sio kitu cha mara moja moja wala ukijisikia. Simereka? Maana yake msisitizo huo ndio ule kwamba hii inaitwa kazi ya mhubiri wa ni kazi. Ifanye kwa uzito wake, heshimu kazi. Heshimu nini? Namba mbili, lazima umwamini Mungu na neno lake kuhusu kuhudumia watu wake. Lazima umwamini Mungu na neno lake kuhusu utayari wake wa kuhudumia watu wake. Lazima umwamini Mungu na neno lake kuhusu utayari wake wa kuhudumia watu wake. Lazima umwamini Mungu na nini? Na neno lake. Ni kweli Mungu haonekani kwa macho, lakini habari njema ametupa neno ambalo linamwakilisha. Kwa ukiliona neno umemwona Mungu. Mungu ni neno. Si kama unajua hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa pamoja naye, neno alikuwa neno ni Mungu. Kwa hiyo nataka uhitaji hata Mungu akutokea waseme na wewe, mwambie, fungua Biblia hapa, mwambie Bwana sema na mimi. Neno la Mungu ni Mungu. Kwa hiyo muamini Mungu na neno lake kuhusu utayari wake wa kuhudumia watu wake, especially sisi wahudumu wa Injili. Kitabu cha Yohana, Mathayo 6:25 hadi 33. Mathayo 6 mstari wa 25 hadi 33. Mathayo 6:25 hadi 33. Ni Yesu baada ya kugundua kwamba wanafunzi wake wameanza kuingiwa na mashaka na woga kuhusu masumbufu ya maisha, alisema maneno haya. Alisema hivi, msijisumbue mle nini au mvae nini. Sawa? Akasema kwa sababu hata watu wa mataifa, watu wasio na ushirika na Mungu, akili zao, mawazo yao, wakiamka asubuhi wanachowaza ni tutakula nini, tutaishije, masumbufu ya maisha, wanawazaga maisha. Alafu akakazia akasema, waangalieni ndege wa angani, hawalimi, hawapandi wala hawavuni, lakini Mungu ambaye ni baba yenu huwalisha hao. Akasema, angalieni maua ya kondeni, hayafungi wala kuomba ili yatuzwe. Umewahi kusikia maombi ya mfungo ya maua? Au ndege wana mfungo wa siku 7 wa mpenyo wa kiuchumi? Lakini maandiko yanasema baba yako, alafu kinachoniuma ni baba yako ndiye anayewalisha. Yaani analisha wasiomhusu, anaacha wa kwake. Unataka kuniambia namna hiyo? Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Kwa hiyo yaani awe baba yako alafu alishe watu wa nje tena wasio na faida. Ndege gani ataenda kuhubiri? Ua gani litakwenda kumwambia mwenye dhambi habari za uzima wa milele? Sasa aache kulisha wewe ambaye una faida.
Alishe ndege na maua. Kama anaweza kufanya ukarimu huo, Yesu alikuwa anamaanisha kama anafanya ukarimu huo kwa wale ambao wanafanya kazi yake, hawahitaji hata kuwaza, maisha ni rahisi. Sema amen. Maandiko yanasema kama anafanya hayo yote kwa ndege na maua, si zaidi kwenu enyi wenye imani haba? Kwa sababu Baba yenu anajua kwamba mnayahitaji yote hayo. Baba anajua, yani wala uhitaji hata kuomba Baba nipe hela, hahitaji. Kwa sababu hata kabla hujaomba anajua unahitaji hela ya luku, ya umeme, ya maji, ya kiatu kipya, ya nguo, ya kuhubiria, ya Biblia nyingine. Sio kama unaelewa ninachosema. Yote anajua unahitaji. Kazi yako ni kuendelea na kazi. Sema amen. Haya, namba 3. Lazima uwe na upako wa kutatua matatizo ya watu. Hapo sasa maana hiyo haijitokezi, hiyo lazima utafute. Lazima uwe na upako wa kutatua matatizo ya watu, hasa magonjwa, vifungo vya nguvu za giza, ndipo utafaidika na kazi ya kuhubiri Injili. Lazima uwe na nini? Na upako wa kutatua matatizo ya watu, hasa magonjwa na vifungo. Yaani asilimia kubwa nikwambia matatizo duniani ni mapepo. Asilimia 99 ya kila tabu duniani, ndoa ina shida, asilimia 99 ni mapepo. Yaani machache tu ambayo watu wamekosa hekima, wamekosa upendo, ni machache sana. Matatizo mengi ni pepo. Pepo. Ndio maana kwenye Luka 9:1-2 tuliona Yesu aliwapa wanafunzi wake amri juu ya pepo wote. Sema pepo wote. Kwa sababu asilimia kubwa ya kila changamoto ni pepo. Hata wanasiasa wanatusumbua, sio wao, ni pepo zinaongea ndani yao. Tukiomba tunawafungua, tunaweka huru, wanawaza mambo ya kueleweka. Kila kitu asilimia kubwa ni giza ndio linalotenda kazi, na giza linafanya kazi kupitia nguvu zake. Kwa ukiwa na nguvu juu ya pepo, maisha ni matamu na rahisi. Sasa kwa nini nimesema hivi? Unakumbuka Luka 8:1-3 niliyosomea? Luka 8:1-3. Luka 8:1-3. Kilichomfanya Yesu akaishi maisha mazuri wakati anahubiri duniani hapa akiwa na mwili wa kibinadamu ni kwa sababu ya huo upako wa kutatua matatizo ya watu. Tiketi yangu ya kwanza ya kupanda ndege, yani kupanda ndege na mimi nikapanda ndege, ni kwa sababu ya mtu alikuwa na ndugu ambaye amewashinda. Akigusa tu pombe anavua nguo. Akipiga hata chupa moja anaanza kuvua. Shati linakuwa zito. Anachukua chupa ya pili anavua suruali. Ya tatu anatoa hadi boxer ya ndani. Sasa wakaona zile klipu zangu YouTube, wakasema huyu anaweza akatusaidia. Nikasema ya Yesu anaweza. Wakasema mtumishi, tumeshashindwa. Huyu mtu ana kazi nzuri, anafanya kazi ya halmashauri, analipwa mshahara mkubwa, hana anachofanya. Ni aibu kwa familia. Serikali imeshamvumilia, imeshindwa. Ukiweza kusaidia ili tutafurahi. Nikamwambia haina shida, hata kwa simu. Akasema tunataka uje. Nikamwambia si ratiba yangu ni ngumu, kesho kutwa na kazi fulani ya kufanya. Wakasema basi naomba tukulipie ndege ya leo na ya kurudi kesho. Nikasema haina shida, lipeni, niko tayari. Kwa mara ya kwanza nikapanda ndege kwa ajili ya pepo. Nilipofika hata haikuwa hata kesi ya dakika 5, wenyewe waliangaliana. Wakasema yaani hivi tumewapelekea wachungaji wetu, walikuwa ni watu wa dini. Wachungaji wametuambia Mungu atamhurumia tu kwa wakati wake. Yaani ka kijana kadogo kamefika, kamemwangalia akasema pepo toka. Kaanguka chini, kainuka mzima. Kwa tukawa marafiki hadi leo. Nakula sadaka zao bila shida, bila kuwachunga. Watumishi wa Mungu, hakuna kitu kitamu kama nguvu za Mungu. Ndio maana Daudi alimwambia Mungu akasema, na Roho wako Mtakatifu usiniondolee. We, hakuna maisha rahisi kama haya, maisha ya bembea. Jambo la nne, lazima uwe na usikivu mzuri wa kuridhisha wa sauti ya Mungu.
Lazima uwe na usikivu mzuri na wa kuridhisha wa sauti ya Mungu. Kwa kweli ni kweli mwinjilisti mtaji wake mkubwa ni kujua Yesu alikufa, akafufuka, ameshinda, ana nguvu ya kubadilisha, ni sawa. Lakini pia unapaswa kumsikia Mungu. Usikivu wa Roho kwa Roho Mtakatifu unapaswa kuwa kwa kiwango cha juu. Unapaswa kuwa na usikivu mzuri na wa kuridhisha kwa sauti ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu, kwa nini nimesema hivyo? Maana kila jema alilonalo Mungu limefichwa kwenye sauti ya Mungu. Kila jema alilonalo Mungu limefichwa kwenye nini? Ongea kwa sauti. Kila jema alilonalo Mungu limefichwa wapi? Nitakupa mifano hai. Yohana sura ya 10, Yesu alisema kondoo wangu wanaijua sauti yangu. Sawa? Nao ninawaita kila mmoja kwa majina yake, nao hunifuata. Watakuja na kuingia na kula na kutoka. Kwa malisho yalipo inategemea unamsikiaje Bwana anayelisha. Yohana sura ya 10 utaisoma kwa utulivu, utagundua maisha ni rahisi kama unaweza ukamsikia mchungaji mwema. Wewe kama kondoo. Maisha ni rahisi kama unaweza kumsikia na mchungaji mwema. Haya, nina maandiko kadhaa. Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Unaweza kusoma yote tu. Wafalme wa Kwanza 17 yote. Maisha ya Elia, maisha yalikuwa marahisi katikati ya njaa kwa sababu ya kitu kimoja tu, uwezo wa kumsikia nani? Uwezo wa kumsikia Mungu. Mwanzo baada ya kutoka kwa Ahabu na kumwambia njaa inakuja kwa miaka 3.5. Baada ya hapo Mungu alisema naye mara tu baada ya kumalizana na Ahabu, nenda kijito cha Kedron. Nenda wapi? Kijito cha Kedron. Nitakulisha huko. Nitakuwa ninamtuma kunguru anakuletea mkate na nini? Na nyama. Alafu utakuwa unakunywa maji ya kijito hicho. Hayo ndio maelekezo ya kwanza. Sasa angesema kama ni issue ya maji, hata Yordan ni mto, na kwenda Yordan mimi. Niambie ingekwaje? Kwani mto ni nini? Ni Kedron peke yake. Lakini alikuwa anajua kumsikia Mungu. Kwa kutii na kwenda Kedron, tayari alimsaidia hata kunguru naye kuwa mtii, asile nyama yake wala asile mkate wake. Unapokuwa mtii kwa sauti ya Mungu, unawafanya wenye hela yako wasipate matatizo ya kula hela yako. Unaelewa? Watu wenye hela zako wako wengi. Sema na wewe kwa sababu sio mtii, na wao wanapata mambo ya kufanyia hiyo hela kazi. Umenisikia mwinjilisti? Kila akiwaza mama anauma, inabidi amtumie mama hela, kwa hiyo wewe inabidi usubiri. Mwinjilisti alisema nataka kununua spika. Kila akipanga biashara imeingiza hasara mwezi huu, tuone mwezi ujao. Mpaka utakapoanza kutii. Kwa sababu maandiko yako wazi, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Unaweza ukatii usichosikia. Ni sawa watumishi wazuri wa Mungu. Kwa hiyo maisha ya Elia yalikuwa mepesi. Baada ya hapo sauti ya Mungu ikarudi tena baada ya kijito kukauka. Huo msimu wa kulishwa na kijito umeisha. Nenda katika mji wa Sarepta, nimemwagiza mjane mmoja akakulishe huko. Miaka yote mitatu na nusu Elia alikaa pale kwa mjane, wanakula wanakunywa mpaka ikaisha. Kwa mahitaji yako yote kama mwinjilisti yamefungwa kwenye uwezo wako wa kufanya nini? Wa kusikia na kutii sauti ya Mungu. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi wa 14. Maandiko maarufu mnayafahamu. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza hadi wa 14. Mimi nitasoma wa kwanza ndio unaoamua mistari iliyobaki. Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, sawa? Kutunza na kufanya. Itakuwa utakapo nini? Sauti ya nani? Kwa bidii, na kutunza yale aliyokuambia na kuyafanya. Anasema baraka hizi zote. Sasa sisi watu tunaanzia pale tu, nitakuwa kichwa, sitakuwa mkia. Haianzi huko, inaanza kwenye kusikia sauti ya Mungu.
Mungu, hizo ni hadithi. Usikii Mungu, hakuna cha kuwa kichwa, utakuwa mkia tu, hata kama unakiri hadi kesho. Neno la Mungu ukikosea kinachosababisha matokeo ya mbele, umekosea mwanzo. Maana kwa mfano umekosea kuwasha switch, unatarajia umeme wake. Nina balbu ni kubwa, zina mwanga, hujawasha hakuna umeme wewe. Sasa kwa hiyo kanuni huku inasema itakuwa utakapoisikia sauti ya nani? Sauti ya Mungu ndo mtaji wa kuinuliwa na Mungu juu ya mataifa, kama alivyosema. Sauti ya Mungu ndo ambaye inaamua uzao wako, uzao wa nyama wako, kapu lako la unga. Sauti ya nani? Kwa maisha yamefichwa kwenye nini? Sauti ya Mungu. Kwa hiyo jizoeze. Kwa hiyo kama ulikuja wahi kutafuta kujua kuhusu Roho Mtakatifu, tafuta. Vitabu vipo, kama kuna kitabu kinaitwa Upako wa Roho Mtakatifu, na mambo mengi ameandika Baba Chajalika kuhusu Roho Mtakatifu, ana vitabu kadhaa. Kwa hiyo nafikiri atawatajia Roho Mtakatifu. Unapaswa kumjua Roho Mtakatifu kama unavyojua ya kwamba mimi ni mweusi. Yaani ukienda kwenye kioo ukaona umekuwa mweupe unakataa, sio mimi. Sasa unapaswa umjue Roho Mtakatifu hivyo. Sio mwinjilisti bila Roho Mtakatifu sio kwa ajili ya kuhubiria. Kwa ajili ya kuhubiria amen ni sawa. Lakini kwa ajili ya kurahisisha maisha. Na Roho Mtakatifu ndiye anayefanya sauti ya Mungu isikike na kueleweka. Sauti ya Baba huwezi kuitafsiri bila Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema kwenye Yohana 17, Yesu alimwambia Baba akasema, Baba nitukuze kwa ule utukufu niliokuwa nao. Maandiko yanasema sauti ya Mungu ikajibu ikasemaje? Ndiyo, nimekutukuza. Watu wakasikia. Mmoja akasema ni ngurumo, mwingine akasema ni radi, mwingine alisema ni nini? Ni malaika amezungumza naye. Huyo kidogo alikaribia ukweli, japokuwa sio ukweli. Sauti ya Mungu bila Roho Mtakatifu kuichuja ieleweke, uwezo ukaelewa. Kwa kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu ni ya kuyachukua yaliyo ya Kristo Yesu na yaliyo ya Baba na kukupasha wewe. Kwa kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu ni chujio ya sauti ya Mungu. Kwa unahitaji kumjua Roho Mtakatifu na kuwa na ushirika naye, alafu maisha yatakuwa mepesi. Jambo la tano, panua kiwango cha mguso wako. Si, yani namna ya kupata malipo au ujira wako kama mhubiri wa Injili. Panua kiwango cha mguso wako. Panua kiwango cha mguso wako. Kwenye mabano nimeandika Kiingereza, magnify the level of your impact. Magnify the level of your impact. Panua kiwango cha mguso wako. Isaya 54 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Isaya 54 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Isaya 54 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Panua mahali pa hema yako. Sawa? Sawa? Ehe. Wala usiwazuie. Ondoa vigingi, kwa maana utaenea upande wa kushoto na wa kuume. Si sawa? Ehe, inazungumzia habari za kupanuka na kuongezeka. Nisikilize. Siku moja nilikuwa naomba hela. Na enzi hizo, lakini wakati najifunza kumtumikia Mungu, kwa sababu mimi kati ya vitu sipendi ni kumtumikia Mungu ambaye anazidiwa na walipaji wa kawaida wengine, mabosi wengine. Kwa hiyo nilikuwa namwambia Mungu, napataje hela, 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 hela? Mungu akaniambia hivi, do not make money, make men, and men will give you money. Do not make money, make men, and men will give you money. Do not make money, make men, and men will give you money. Nikasema hiki ni Kiingereza kinapita kichwani, kinataka nini? Sijanywa. Kiingereza kinatafuta nini? Mimi nawaza Mungu unapataje hela? Nikaandika ile sentence. Baada ya muda nikakaa chini nikatafakari, nikaanza kupata maandiko. Andiko mojawapo lilikuwa ni Luka 6:38. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa, ndicho watu watakachowapimia ninyi vifuani mwenu. Kwa hiyo kila unachotaka iko kwa watu, lakini hawawezi kukupa mpaka umewagusa. Ndio utaratibu. Huna mguso, huna hela za watu.
Ndio utaratibu. Una mguso, una hela za watu. Twende kwenye kipengele cha mwisho kwa leo. Kanuni ya thamani. Kanuni ya thamani. Na muamini Mungu anisaidie walau kwa dakika 12 ndio nimemaliza. Kanuni ya thamani. Tafadhali, kanuni ya thamani. Umeshaandika hicho kitu kikubwa? Haya, kanuni ya thamani hii ni kanuni ambayo mimi nilikaa chini nikatafakari na nikagundua ni kanuni sahihi na kila mmoja anapaswa kuikubali. Inasema hivi: hauwezi kupewa chochote zaidi ya thamani yako. Hauwezi kupewa chochote zaidi ya thamani yako. Hauwezi kupewa chochote. Hiyo ndio inaitwa kanuni ya thamani. Hauwezi kupewa chochote zaidi ya thamani yako. Andiko labda la kusaidia ili uamini. Luka sura ya 15 mstari wa 15 na 16. Luka 15 mstari wa 15 na 16. Habari za yule mwana mpotevu alipopelekwa shambani kufanya kibarua cha kulisha nguruwe. Maandiko yanasema hivi, naomba nisikie vizuri alafu uconnect vizuri. Maandiko yanasema hivi: naye akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokuwa akila nguruwe. Naye akawa kujishibisha kwa maganda waliokuwa akila bi yake, wala hakuna mtu aliyempa kitu chochote. Wala hakuna mtu aliyempa kitu chochote. Nani amegundua kitu? Bado mna road. Aya, haina shida. Ni hivi, alipotamani chakula cha nguruwe kwenye ulimwengu wa roho, alitangaza ya kwamba mimi sio mtu tena. Kwa hiyo alijifuta kwenye ulimwengu wa watu, ndio maana watu waliacha kumpa kitu. Nani achukua chakula chake ampe nguruwe? Msiwape nguruwe ndugu zenu. Kwa hiyo ghafla hata mshahara akaanza kunyimwa na bosi wake, kwa sababu sio mtu tena, ni nguruwe. Wala hakuna mtu aliyempa kitu, kwa sababu sio mtu tena, ni mtu sura, lakini ni nguruwe kwa thamani. Hakuna mtu anayeweza kukupa kitu zaidi ya thamani yako. Huo ndio ukweli. Tunaweza tukaitwa wahubiri, tuhubiri labda kongamano fulani, wahubiri 8, kongamano la kitaifa, na kuhakikishia bahasha zetu hazifanani. Kuna ambaye ataambiwa Bwana akubariki, umetubariki sana, enenda kwa amani, Bwana yaongeze mafuta yako. Na kuna mwingine atapewa hela kadhaa alafu na shukrani. Na kuna mwingine ataambiwa hivi, yaani tulikuwa vibaya sana, hapo wamewekea milioni 2, tulikuwa vibaya sana, utusamee, hatukujiandaa. Na kuna wote mmehubiri madhabahu moja na yule aliyeambiwa enenda kwa amani, Bwana awe na wewe. Wala sio kosa la waandaaji. Automatic thamani zenu hazifanani. Hata wewe ukijipima na yule unagundua kabisa huko nyuma. Mfano, mimi na Mwakasege tualikwe kuhubiri sehemu moja, kanisa lolote, labda KKKT si wapi, halafu yeye ahubiri siku 3 na mimi nihubiri 3. Nafikiri mzigo utalingana. Wewe sema tu ukweli mwenyewe, yani sio wanafiki. Wanamlipa na miaka yote ya uaminifu wa kumtumikia Mungu bila kukata tamaa. Na mimi wananipa miaka yangu michache. Sema kanuni ya thamani. Haya, mambo yanayopandisha thamani ndio kipengele cha mwisho. Kwa sababu tuko kwenye kanuni ya thamani. Mambo yanayopandisha thamani, naomba uyazingatie haya. Unataka kuwa na maisha marahisi kama mhubiri wa Injili, haya mambo yatunze kwa bidii. Mambo yanayopandisha thamani ya mtu. Jambo la kwanza ni jina jema. Jambo la kwanza, jina jema. Mambo yanayopandisha thamani ya mhubiri wa Injili, na sio mhubiri, hata mfanyakazi, mwajiriwa, kila mtu kwenye nafasi yote anataka kupanda thamani yake. Jambo la kwanza ni jina jema. Mithali 22 mstari wa kwanza. Heri jina jema kuliko mali nyingi, kuliko fedha na dhahabu, na neema kuliko nini? Kuliko dhahabu safi. Heri jina jema kuliko. Maana yake hivi vingine vilivyotajwa na kulinganishwa na jina jema ni vizuri, na ndivyo ambavyo wanadamu wanavikimbilia, wanasahau jina jema.
Watu wako tayari kuchafua jina lake apate dhahabu na fedha. Yuko tayari acheze uchi kwenye movie, kwenye video mdada ili alipwe milioni 2, aonekane kwenye movie, kwenye muziki akiwa na kichupi, abaki na doa lisilofutika milele, kwa sababu ule wimbo hautarudishwa tena maktaba. Ili alipwe milioni 2 kwa wakati mmoja. Anauza jina lake jema kwa hela. Wote mnaowasikia mafisadi, wezi, ni watu wanaouza majina yao kwa sababu ya vitu vya muda mchache. Sasa mhubiri wa Injili unaweza ukauza jina lako jema kwa sababu ya mambo kadhaa. Mfano, tabia mbaya. Tabia. Wanasema anahubiri vizuri, lakini akija kuondoka lazima aondoke na namba za washirika. Yaani washirika watakwambia anawasumbua, tayari urudi tena. Kwa heri. Kuisha habari yako na kipawa chako kizuri. Wanasema bora tutafute wa kwetu hawa hawa. Wana kidogo lakini wana heshima. Mhubiri ukija hapo unasema mchungaji wenu huyu hana kitu, kuna watu tumeitwa. Unaanza kuonyesha watu namna ambavyo wewe ni bora kuliko mchungaji. Mchungaji mwenyewe anasema kwa kweli kama ni mashindano ya hivi nimejiletea mwiba, hata semina iishe. Mimi nakwambia sasa, watumishi wa Mungu wazuri, mnakwenda mbali katika jina la Yesu. Lakini kufika kwenu huko kunategemea haya madogo. Unakuwa na kiburi, unasema kuna kijana walimtanguliza hubiri, hakuna kitu mle. Mimi nakuja nimelipa, nimekuja hapa, wananiangalia tu. Usijali, umeshaipata thawabu yako. Haya ndio mambo yanayowaponza watu wenye vipawa vikubwa. Haya. Kwa hiyo moja wapo ni tabia. Kingine mbali ya tabia ni kupenda fedha. Unakuta mtu kabisa ana adabu. Mimi ni mwinjilisti wa kitaifa. Kwanza sio wa kitaifa, ulitumwa kwa ajili ya ulimwengu mzima. Kwa hiyo hata kusema ni wa kitaifa umejishusha sana. Ujumbe wenyewe ni enendeni ulimwenguni mote. Kwa hiyo una kiburi tu ambacho hakina hata kichwa wala miguu. Kwa hiyo vitu kama hivyo, mtu anasema hii hela ndo mnanipa. Kuna mtu mmoja nimewahi kusikia alichukua hela 200,000, mimi nimekaa wiki hapa. Siwezi kuchukua ujinga huu. Ya. Kuna watu jamani, kuna waimbaji walikuwa juu wameporomoka kwa sababu ya hela. Mtu anakuambia una milioni 2 hapo, kama hakuna siji, watu wanasema, wanapeana taarifa, huyu huwa haji bila hela. Kwa hiyo wote wanakuacha, unabaki wewe sasa. Si utaimbia wapi? Chumbani kwako. Ana kitu kizuri cha Mungu, lakini shida yake ni hela. Ndio mzee Magembe alizungumza kwenye ile kongamano la kule Dodoma wakati anaongea na wainjilisti kule. Na vijana nafikiri. Akazungumza akasema mwinjilisti anakuuliza kule kuna vyumba vizuri na hoteli nzuri nzuri. Huyu amekuja kufanya vacation. Ndio haya mambo sasa. Mtu anauliza kwa brand. Si anauliza watu wapo wa kutosha. Si umeelewa? Haya ndio mambo wananyang'anya watu vibali na heshima. Tabia, kupenda fedha. Of course, kiburi kiko ndani ya tabia. Tabia, uasherati, uzinzi. Unafika unaanza kuchukua namba za vibinti vyote kanisani. Mwinjilisti ulialikwa kwenye mkutano, mchungaji akitoka umeshaanza kuongea na vile binti vilikuwa vinakuwekea maji ya kunawa. Hatari sana. Moja kati ya tabia ambazo unapaswa kujijenga, hasa wewe ambaye hujaoa, usikubali mtu achukue namba yako. Mwambie kachukua kwa mchungaji. Ni kwa usalama wako kwanza, lakini ni adabu na heshima. Mwambie mtu akwambia mtumishi, naweza nikapata namba yako? Mwambie ya, unapata kabisa. Nenda kwa mchungaji anaye. Umemaliza, uko salama. Sio kila mtu ni mtu, cha kwanza. Lakini cha pili, sio sawa. Wewe ulikwenda kuchukua namba za simu, ni msajili wa namba, mfanyakazi wa NIDA.
Tuendelee. Jambo la pili linalopandisha thamani. Nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu. Yaani hilo eneo la jina jema au tabia ni bora kuliko upako. Nakuhakikishia. Ukiwa na upako na una tabia nzuri, hakuna mtu atakuleta sehemu. Wajinga tu ndo watakualika. Kabisa nakwambia. Lakini ukifaulu kwenye tabia, alafu ndo ukaja upande wa nini? Ukaja upande wa upako, utakuwa umekwenda vizuri kwa sababu ndo miguu miwili inayohitajika ya muhimu sana. Tabia na upako. Sasa kwenye upako Luka 4:14. Luka 4:14. Maandiko yanasema naye Yesu akarudi katika nguvu za Roho. Alafu habari zake zikafanyaje? Zikaenea nchi zote zilizokuwa kando ya Yordani. Habari zake zikafanyaje? Zikaenea. Zilienea kwa sababu ya kitu gani? Nguvu za Roho. So umeelewa vizuri? Kwa hiyo nguvu za Roho Mtakatifu zinaweza kutangaza, rafiki yangu. Mimi nikushangaze, nikupe mfano haya. Mzee Magembe ndo ameanza kuhubiri juzi juzi. Mzee Magembe ana trend saa ngapi? Sasa hivi ndo ana trend Mzee Magembe. Clip zake ndo zinasambaza, fikiri hakuwepo. Lakini ameendelea kumaintain tabia, mwenendo na kutafuta Mungu mpaka sasa ndo anaonekana, utafikiri hakuwepo. Kwa sababu kuna majira, kuna nyakati pia. Usiwe na haraka kwa sababu huyu tulikuwa naye chuo cha Biblia anakwenda kasi, sisi wengine kama hatupo. Unashindana na nani hapa duniani? Huna mshindani. Unashindana na ajenda ya Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo upako wa Roho Mtakatifu unaweza kumtangaza mtu. Si mnafahamu habari za Daudi? Ilikuwaje pale? Si habari zilivuma? Daudi amefanyaje? Sauli ameua maelfu, Daudi ameua makumi. Sababu kubwa ni nini? Upako wa Roho Mtakatifu. Baada ya kupakwa mafuta na Samueli, maandiko yanasema Roho wa Bwana akaja juu yake kwa nguvu tangu siku hiyo. Kwa akifanya hata kitu kadogo hivi kanakuzwa na yale mafuta ya Roho Mtakatifu. Kuna watu wanatoka jasho sana na hawaendi kokote. Na kuna mtu anafanya vitu vidogo lakini kishindo chake ni kikubwa kwa sababu tu ya Bwana. Si unafahamu wale wakoma walikuwa, ukiwa mkoma huna kidole. Ukiwa mkoma viungo sio havijakamilika, kama ni mguu sio mguu mzima, ni kipande cha mguu. Lakini ili mradi wako na Bwana, kishindo chao kilikuwaje? Niambie mwenyewe kishindo chao kilikuwaje? Kama cha jeshi. Wakasema Waisraeli wamekodi jeshi. Ukiwa na Bwana, hata kama ni mkoma, hata kama una elimu, hata kama hujui kusoma na kuandika, una Bwana, kishindo chako.